Aanze pale na Debora Fernandes. Ndio.
Mbele kule Young Africans wana safu bora kabisa inayotisha. Jean Othos Baleke na Prince Dube nyuma yao wakiwa na viungo wenye ubunifu zaidi Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama. Chama ambaye hajawahi kufunga katika michezo ya ligi kuu ukiacha ile FA. Watu wanataka wamtazame leo akicheza dhidi ya Simba atakuwaje? Maanake watu wanaamini kwamba kama kuna kaasira fulani hivi atakaonyesha. Ikutishi hii kuona kwamba yanaweza katokea maafa mengine?
Kwa Chama namna yake ya mpira ambavyo anacheza ni kiungo mzuri sana, lakini inategemea timu inacheza kwa wakati gani. Kwa Simba hii ambavyo inacheza sasa hivi, nadhani Chama kuna kitu ambacho hawezi kuwaofa, kwa sababu umeona mpira wa Simba, nadhani mpira wa Yanga pia ni mpira wa sharpness zaidi. Kwa hiyo labda pengine kama watakuwa wanakuja sana Simba tukamua kupaki basi, pengine Chama ndo inaweza ikamuofa zaidi kwenye kwenda kutengeneza mashambulizi. Lakini mtu pekee mimi ambaye naona ana hatari zaidi kwa upande wa Yanga, Maxi Mpia Nzengeli kwenye kutengeneza mashambulizi na pia Aziz Ki. Kwa hiyo tumeshawaandalia dawa ya kuweza kuwafanya kuwagonga ili kusudi wasipate ule utulivu wa kuweza kwenda kutengeneza hatari za kuweza kuja kulisogelea lango letu.
Dawa gani ambayo mmewaandalia kina Stephane Aziz Ki pamoja na Max?
Ni wale viungo wagumu. Unajua siku zote mpira wa miguu ni mpira wa furaha, pia ni mpira ambao kuna njia mbadala ambazo unaweza ukatumia kwamba unamkosesha utulivu, marking, unamsogelea mtu zaidi, yani asiweze, yani akipata mpira kabla hajafanya chochote, ngadu kwa ngadu, yani mpira yani sako kwa bako, tuna banana hivi, yani ubaya, yani kuonesha ile zana ya ubaya ubwela, akigusa mpira kama sio yeye au mpira, ili kusudi kuwakosesha ule utulivu wa kuweza kutengeneza hatari zaidi.
Ngadu kwa ngadu. Sako kwa bako.
Mimi namwangaliaga sana Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli ambao ndo wachezaji
Kwa maana yake mtawaandalia mfumo ambao unaitwa ubaya ubwela. Kazi chafu hizo.
ubaya ubwela. Yeah, hizo kazi chafu hizo, ubaya ubwela. Pia nikiangalia pale na Chamo Karaboue pale ni mtu kweli kweli, anadhani tumeshawapatia dawa. Tumeshaona wale wachezaji wote na kocha hata mfumo wake ambao ataanza leo, nadhani ataanza kidogo kama mfumo kama kakuzuia, ili kusudi tuweze kuwasoma wale washambuliaji ambao wameamka vizuri kwa upande wa Yanga wenye uhatari zaidi, ili kusudi kwenda kutengeneza nafasi za kwenda baadaye. Kipindi cha pili tutaweka sasa ile full booster yetu ambayo ndio itawatapisha supu zile zote walizokuwa wanakunywa Jangwani, supu za vibudu leo watazitapika.
Finali utaenda?
Finali nitaenda inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaenda.
Style inaitwaje hiyo?
Ipi hii hapa hii, Marastamani wamekuwa wengi sana, wanasema no one can stop reggae, usimwamini Rastamani yeyote. Ndio maana Kibu Dennis akaanza kutufanyia ubaya ubwela. Kwa hiyo hii kwa sababu Marastamani wengi, nikaamua na mimi ni waenzi marasta. Leo timu tunacheza kirasta.
Kwa marasta usiwaamini.
Wote wenye rasta usiwaamini sana.
Awesu haumwamini.
Awesu ni mtu kweli kweli.
Sema rasta usimwamini.
Rasta zake ndefu Awesu, tofauti na za Kibudi.
Kwa rasta fupi usimwamini.
Mwenye rasta fupi usiamini kwa sababu ameanza kufuga sasa hivi, kwa hiyo zinakuwa hazina ule uasilia wa kirastamani.
Za Aucho vipi?
Za Aucho rasta nadhani saizi kazitiatia nakshi pale, lakini tumemwandalia dawa. Yaani ni ubaya ubwela, tumejiandaa na sanda, tunaanza kumvalisha mtu wa kwanza leo na tunaenda kumzika. Tumejiandaa na sanda leo, mtu wa kwanza tunaanza kumvalisha na tunaenda kumzika. Dhana ubwela inaendelea.
Yanga hii ya Gamondi ambayo ilikupiga 5 ikakupiga 2.
Yanga hii kaka na kuhakikishia tunawatapisha supu, na ndio hicho kitu ambacho wanayanga wengi kinawapa nguvu. Wanafikiria pia ndio ile ile Simba ambao walifunga 5, walifunga 2. Hicho kitu ambacho kitakuja ndio hizo hizo dharau zao zitafanya leo tuwatapishe supu hapa. Baada ya nadhani ya dakika 90 kila mshabiki wa Yanga atakuwa ni kujifyonza tu, au sura zao zitakuwa zimekosa matumaini.
Maanake mmewaandalia surprise.
Tumeshawaandalia big surprise. Gamondi leo nani leo kocha wetu Fadlu ameandaa dawa, ameandaa silaha au mbinu ya kivita ya adui kumtumia kumpiga adui mwingine.
Shukrani.
Asante pia.